Uongozi ni uwezo wa kutumia vipawa ambavyo Mungu amekupatia wewe katika maisha yako ili kuweza kubadilisha maisha ya wanadamu. Unaweza ukajiuliza nini maana ya uongozi? Kwa hiyo sasa uongozi ni uwezo ambao Mungu amekupatia wewe ili kuweza kubadilisha maisha ya binadamu. Sasa unaweza ukakagua wewe, ukakagua kuna kipawa gani ambacho Mungu amekupatia kwenye maisha yako, na je, unakitumia vizuri ipasavyo au umeamua kuficha hicho kipawa? Kama umeficha, tambua kwamba kipawa hicho Mungu atakinyang'anya, atakichukua, atawakabidhi watu wengine, atamkabidhi mwingine ambaye ana uwezo zaidi. Kwa sababu Mungu akikupatia wewe kipawa na usipokitumia, Mungu huyo anatamani hicho kipawa kiweze kutumika ili kiweze kuwa msaada kwa watu wengine. Sasa unavyokuwa hautumii, basi Mungu huyo ananyang'anya hicho kipawa, anamkabidhi mtu mwingine. Hata kwenye familia tunaona kwamba kwa mfano mtoto wa kwanza kama hawajibiki, yeye kama mtoto wa kwanza hawajibiki kwenye nafasi yake, Mungu anachukua hicho kipawa chake anamkabidhi mtoto mwingine kwenye hiyo hiyo familia. Kwa hiyo sasa unashangaa kwa sababu mtoto wa kwanza asipowajibika, unashangaa hata mtoto wa mwisho anapewa hicho kipaji na hiyo karama. Kwa hiyo sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Tumia kipawa chako vizuri, tumia kipaji chako vizuri. Kama una kipawa cha uongozi, wajibika, wajibika. Kwa sababu kuna mwingine pia ambaye bado anasubiri uwezo kutoka kwako, anasubiri maarifa kutoka kwako, au kuna wengine ambao wana uwezo zaidi yako wewe. Kwa hiyo sasa kama wewe upo kwenye uongozi, una karama hiyo, itumie vizuri, itumie ipasavyo na kuutumia ushawishi wako kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii yako, lakini pia kwa watu wote kwa ujumla. Uongozi ni kujitoa. Uongozi ni kutatua matatizo ya watu. Uongozi ni kuwatumikia watu wengine, sio kutumikiwa, sio wewe kutumikia. Uongozi ni kuwatumikia watu wengine. Lakini fahamu viwango vinne ambavyo kwa wewe kiongozi ni lazima uweze kuvifanya ili uweze kukua zaidi katika uongozi huo, katika maarifa, lakini pia uweze kuwa na uwezo zaidi kwa kiwango cha juu. Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya uongozi John Maxwell, anasema kuwa kuna viwango mbalimbali ambavyo mtu hupitia katika ukuaji wake wa uongozi. Kiwango cha kwanza ni position leaders, kwa maana kwamba ni kiongozi anayetegemea nafasi. Hiyo ndiyo nafasi ya chini kabisa ya uongozi. Watu wanakufuata kwa sababu ni lazima wakufuate kutokana na mamlaka ulionayo, hata kama hawakukubali, ila sasa wanaogopa madhara ambayo unaweza kuwafanyia, kuwaletea kutokana na mamlaka yako. Kwa hiyo sasa hiki ni kiwango cha chini kabisa, watu wanakuwa wanakufuata tu wewe wakiogopa. Labda pengine haustahili, ila tu wanakuogopa kwa sababu wakiongea chochote kuna action, kuna mamlaka, kuna nguvu ambayo itakuwa inatenda kazi.
Aina nyingine ni permission leader. Huyu ni kiongozi ambaye amewekeza, ameweka mahusiano yake mazuri kwa watu. Kwa hiyo watu wanamfuata kwa sababu anakuwa na uhusiano mzuri na hawa watu, anaishi nao vizuri, anaongea nao vizuri, anakuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo watu wanavutiwa kuwa naye muda wote, wanatamani kuongozwa na huyu kwa sababu kiongozi huyu ni charming, watu wanampenda, lakini pia akiwa anaelezea watu wanampenda, wanavutiwa kwa naye, wakiwa na shida wanamwambia kwa urahisi kabisa.
Aina nyingine ni people development leader. Ni kiongozi ambaye anawainua watu. Kiongozi huyo Anawainua watu. Kwa hiyo watu wanakufuata kwa sababu ya uwajibikaji wako, lakini pia kwa sababu jinsi ambavyo unawafanya watu kwenye maisha yao wawe wanainuliwa. Watu wanakutambua wewe kutokana na kwamba umewasaidia kwenye kazi fulani, kwenye vipaji vyao, ukawakuza, ukawainua, lakini pia kwenye nafasi zao ukawasaidia, nao angalau wanaweza kuonekana. Kiwango kingine cha uongozi katika kukua zaidi na kuweza kufika mbali ni kiwango ambacho kinaitwa pinnacle. Watu wanakufuata kwa sababu ya kile ambacho umekifanya, kwa kile ambacho unawakilisha katika maisha yako, yaani jina lako likitajwa huwa linawakilisha kitu fulani. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiuliza hata kwenye maisha yako au kwenye familia au upo kwenye uongozi fulani, watu hawa wanakuhitaji aina gani ya kiongozi ambaye wewe upo? Watu wanakuhitaji ukiwa nyumbani, wewe mama, wewe dada, wewe kaka, wadogo zako wanakuita majina gani? Wanakuita majina gani kulingana na jinsi ambavyo wewe unawaongoza wadogo zako, unawaongoza familia kwa pamoja, kwa ujumla, watu wanakuitaje wewe? Watoto au watu ambao wanakuongoza ofisini, kazini, mashuleni huko, viongozi, walimu, wanafunzi wanakuitaje wewe? Majina gani ambayo wanakuita? Ukifuatilia utaona kabisa kuna jina ambalo wanakuita. Kwa hiyo sasa kwenye kila sehemu, kwenye kila mahali ambapo wewe upo na wewe ni kiongozi, ukifuatilia kuna jina hata kama ni la utani ambalo watu wamelitunga kwa ajili yako. Baada ya kutambua viwango hivyo katika uongozi, sasa ni vizuri sasa uweze kujichanganua, ukajua kwamba wewe upo katika kiwango gani, upo katika kiwango gani cha uongozi. Na baada ya kujijua sasa, tafuta mbinu nzuri ambayo itakusaidia wewe kuweza kukua zaidi. Kama unajua kabisa kuna mahali unakosea, kuna mahali unakwama, kuna mahali haupo vizuri, sasa tafuta mbinu nyingine ambayo itakusaidia. Badilisha mwenendo wako wa uongozi, jinsi ambavyo unaongoza watu, badilisha. Ufanyeje ili kukua katika uongozi? Ili ulete mabadiliko kama kiongozi, ni lazima ukue kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Mambo gani ambayo yataweza kukusaidia wewe kuweza kukua kama kiongozi? Jambo la kwanza, tambua kwanza uko kwenye kiwango gani kwa sasa. Kwa sasa upo katika kiwango gani? Ukishatambua hivyo basi utaweza sasa kujua namna gani ambayo itakusaidia kuweza kukua zaidi katika uongozi. Jambo la pili ni kwamba jikague na ujue maeneo ambayo una madhaifu nayo. Eneo gani ambalo wewe una udhaifu nalo? Labda pengine ukiangalia tabia yako haiwapendezi watu ambao unawaongoza, au ukiangalia labda watu wanavyokuona na muonekano wako na matendo yako yanawafanya watu wasiweze kuwa na amani, wasiweze kuwa na furaha. Wanavyokuona tu mioyo yao inalipuka baada ya kukuona wewe kiongozi unaingia. Kwa hiyo sasa jikague mahali gani ambapo una udhaifu, mahali gani ambapo una udhaifu. Labda kama hauna maarifa zaidi ya kuendelea kuongoza. Kwa hiyo ukishajua hivyo basi utatafuta maarifa na utajirekebisha kwenye baadhi ya mahali ambapo unaona kabisa haupo vizuri na haujakamilika. Lakini pia jambo lingine ni kwamba yawekee mkakati wa namna ambayo utafanyia kazi mambo ambayo wewe mwenyewe umekuwa umeyapanga katika maisha yako. Wewe kama kiongozi, kuna baadhi ya mambo kwenye ofisi yako au kwenye sehemu ambapo unaongoza, kuna baadhi ya mambo ambayo umeyafanyia kazi na ni lazima uweze kuyawekea mkakati. Sasa ukishawekea mkakati, ni lazima uweze kuwajibika nayo. Hakikisha unawajibika mpaka uongozi wako unavyoisha, uwe umekamilisha kila kitu ambacho ulikuwa umejiwekea mkakati na kile ambacho ulikuwa umepanga. Viongozi wengi sana wanavyokuwa kwenye madaraka, wanavyokuwa kwenye uongozi, wanakuwa wanatoa ahadi nyingi sana. Unashangaa sasa kiongozi huyo baada ya kuwa kwenye uongozi, yale ambayo amekuwa amewaahidi watu, mwisho wa siku anakuwa hayatimizi, hayatekelezi. Nakumbuka kwamba watu kisha waahidi,
Mwisho wa siku yale ambayo umeyaahidi yanakaa kwenye mioyo yao. Kwa hiyo sasa wanakuwa wanalalamika baada ya kuona kwamba wewe haujatimiza, haujawajibika pale ambapo wewe ulikuwa umetamka wewe mwenyewe kwa kinywa chako, na pale ambapo ulikuwa umeweka mikakati kabisa, nitafanya hivi, umesema kabisa wewe mwenyewe nitafanya hivi, nitaongoza hivi, nitafanya hiki na hiki na hiki kwenye uongozi wangu. Lakini baada ya wewe kuwa kiongozi, hakuna jambo ambalo unalitimiza na hakuna mikakati yoyote ambayo unakuwa umejiwekea. Kwa hiyo sasa hapa hiyo inakuwa ni kosa kubwa sana. Achana na mambo haya. Mungu aliyekupa uongozi huo na akakuheshimisha ukawa jinsi ambavyo upo kwenye uongozi huo, endelea kuwajibika, endelea kuishi na watu vizuri, endelea kuweka mikakati kwenye mambo yako ambayo unaona kabisa haya yatakusaidia kuendeleza huo uongozi na kuendeleza majukumu yako ili kuleta faida kwa taifa kwa ujumla. Hakikisha kwamba unafanya kazi, hakikisha kwamba unawajibika ili hata mwisho wa siku ukiondoka basi uweze kuacha alama. Uache alama hapo ambapo ulikuwepo, hapo ambapo ulikuwa unafanya kazi. Acha alama nzuri, acha alama nzuri, basi na Mungu ataendelea kukubariki siku zote katika maisha yako.